Naam, karibu tena na hivi sasa tunaelekea moja kwa moja tena katika eneo la Kisumu ambapo tunaungana na mwanahabari wetu Laura ambaye hapo katika sehemu ambayo ndio itakuwa ni muhimu mno katika kuzindua mpango wa afya bora kwa wote. Yupo katika maonyesho ya Mambo Leo. Laura Otieno, kama unanipata hivi sasa, tujengee tu picha ilivyo wakati watu wakisubiri uzinduzi ambao ni muhimu mno kwa wakazi eneo hilo.
Naam, hapa katika uga wa maonyesho ya Mambo Leo, basi muda mfupi ama muda mchache kutoka sasa tunatarajia Rais Uhuru Kenyatta ataweza kuwasili hapa ili kuzindua rasmi mfumo wa afya kwa wote. Na hapa hali ilivyo kuanzia asubuhi ni kwamba wageni wameweza kufika hapa moja moja. Tumeweza kuona seneti, spika wa bunge la seneti Justin Muturi, tumeweza kuona Sabina Chege, tumeweza kuona samahani, spika wa bunge la seneti Bwana Ken Lusaka, samahani, tunaye Sabina Chege, tunaye waziri wa afya Sicily Kariuki, tunaye Amina Mohamed. Kuna viongozi kadhaa ambao wameweza kuwasili hapa na habari ambazo tunapata ni kwamba watazidi kuwasili hapa kwa wingi. Pia kwa sasa umati unaweza kuongezeka polepole, kila mmoja akitarajia kwamba ataweza kupata fursa ya kumwona rais. Na cha mno ambacho kilikuwa haswa kinashughulisha wenyeji hapa kulikuwa na kule kusajiliwa kwa ili kuweza kupata zile kadi za huduma za afya kwa wote almaarufu UHC, ambapo kama nilivyoweza kuwaarifu hapo awali ni kwamba kulikuwa na mpango wa kuweza kusajili zaidi ya familia 240,000, ila tuliweza kuwafahamishwa kwamba wameweza kusajili watu wengi kushinda takwimu hiyo. Basi tunangoja rais aweze kufika hapa ili awamu hiyo izinduliwe. Hospitali ambayo inaangaliwa sana sana ni hospitali ya rufaa ya Jaramogi Oginga Odinga ambayo ina manufaa si wenyeji wa Kisumu peke yake bali kanda zima la magharibi mwa Kenya, ambapo pia ni eneo zima hadi Siaya hadi Migori kote, ambapo pia gavana wa Migori Okoth Obado pia amewasili hapa ili pengine kuweza tu kushuhudia kile ambacho kitaweza kufaa kila mmoja, maanake hata kama kaunti ya Kisumu iliweza kuchaguliwa kuwa mojawapo ya zile kaunti nne ambazo zinafanya awamu ya kwanza ya mfumo huu, basi wenyeji kutoka kaunti jirani pia wataweza kufaidi, kwani hospitali kuu ya Jaramogi Oginga Odinga ndio inaweza kutoa huduma za matibabu za rufaa katika kanda zima la magharibi mwa Kenya. Basi pengine kurudi nyuma tu ni kwamba kaunti ya Kisumu iliweza kuchaguliwa maanake ina prevalence rate kubwa ya magonjwa ya kama vile TB, malaria na hata HIV. Basi kutoka hapa tunaweza kungoja rais awasili ili tuone jinsi mambo yatakavyokuwa. Kumbuka kwamba leo ni siku ya ndovu kumla mwanawe, manake kila mmoja anatarajia kuona jinsi ambavyo ziara hii ya rais hapa Kisumu itakuwa, ikiwa ndio ziara ya kwanza baada ya ile handshake ya Mechi tarehe 9.